Kabisa, bila kupoteza muda nimekushikia gazeti la Daily Nation. Mwandishi pale hivyo kwa rangi ambao umekolea mweusi anasema, "Did he talk himself out of a job?" Nani huyo? Kinara wa chama cha Wiper ambaye picha yake iko pale hivyo akiwa anakaa mtu mwenye mawazo mengi. Hapa hivi hata kama mnasemaga hakuna stress, huyu ambaye amepigwa picha hapa hivi ako nazo. Nakwenda kwa jina Kalonzo, anasema Kalonzo staff options hapo hivyo. Vile vile pale chini namuona kiongozi wa ODM Raila Odinga, wanasema suspicious push na mambo kama hayo. Alafu vile vile maswala pale hivyo pale mahakamani wanasema tribunal to hear judges graft case. Hayo ni mambo ambayo yamepewa kipaumbele katika gazeti hili la Daily Nation, lakini bila kusahau World Health Organization ama shirika ambalo linashughulika na maswala ya afya duniani wanasema ya kwamba wewe uende ukakuwa obese ama ukanona kwa kipindukia. Kwa nini? Watu hawafanyi kazi kwa sasa, wanakaa tu chini, wanapiga simu, wanaingia pale Jumia Food, wanaingia Glovo, wanaitisha chakula ama vyakula tofauti tofauti na vinafika. Hilo ni gazeti la Daily Nation, tutapata kuchambulia zaidi. Gazeti la The Standard pale hivyo wananiambia kuhusu the man set to be Ruto's deputy, anakwenda kwa jina Kindiki Kithure. Hapo hivyo. Lakini katika hiyo orodha bado wanaongelea kuhusu Gachagua ama Rigathi Gachagua ambaye pia ako katika hiyo orodha. Hilo ni jambo ambalo linawape hawa wagombea wa viti vya urais kiwewe, hawa ambao ni wa kambi ya Azimio na hii kambi ya Kenya Kwanza. Wengine washajitafutia wao na wengine bado hawajasema. Kumbuka wale ambao wanagombea kwa vyama tofauti tofauti ikiwemo Roots Party, chama chake Wajackoyah Profesa, bado hawajataja mgombea mwenza ni nani. JSC, mambo maswala kama yale ambayo yako katika gazeti la Daily Nation, JSC judge in Sonko case face tribunal na maswala kama hayo. Haya yote tutakuwa tukiyachambua hapa hivi, na siko peke yangu, niko na kiongozi wa vijana, mwanabiashara, anakwenda kwa jina Daniel C. Komen. Daniel, habari asubuhi.
Salama sana Ojwang, mtoto wa Miriam.
Kabisa. Ukiangalia pale magazetini, hata kama Nairobi kuna baridi, magazeti yamejaa joto tena zaidi.
Na yako na yale ambayo yanaitwa outstanding headlines.
Naam, Naam, nakupa nafasi msalimie mtazamaji wetu, mjulie hali, mueleze kwa zaidi au kwa undani wewe ni nani, alafu tupate kuchimbukia pale ndani ya magazeti.
Headlines kubwa kubwa. Ni sawa. Kwa majina mimi naitwa Daniel C. Komen kama mlivyoambiwa na Mariam. Mimi ni kiongozi wa vijana katika kaunti ya Baringo, na pia sisi ndio wale ambao tunang'ang'ana na hizi issues za vijana. Tunajaribu ku make sure that vijana pia wako sawa kisiasa, pia tunajaribu ku fight for the interest of the youth. So mimi ni mmoja wa viongozi wa vijana, mimi natoka kaunti ya Baringo, mahali ambapo inaitwa Baringo North, Bartabwa Ward.
Ni kweli. Baringo North.
Bartabwa Ward.
Bartabwa. So si tabu, ni tabwa.
Ah, si tabu, ni Tabwa.
Unajua ni vyema mtazamaji apate kujua ni wapi.
Alafu kitongoji ambacho kinaitwa Kinyach. Na maybe before hata tuingie katika masuala ya siasa kidogo, juzi tuliweza kumpoteza ndugu yetu mmoja huko nyumbani ambaye alivamiwa kama anachunga mifugo yake na mwili wake ukaweza, maisha yake ikaweza kupotezwa namna hiyo
Kinyach. Na wanyama ama na mtu binadamu mwenzake.
na, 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 na wale wezi wa mifugo. Hao watu wamefanya jambo ambalo bado mpaka saa hizi watu wana huzuni sana.
Kwa muda mrefu hasa hadi hapa katika makala ya TBT tumekuwa tukiongelea kuhusu usalama wa watu upande ule, na mambo mengi ambayo yalikuwa yakijitokeza ni kuhusu mila na desturi zile za kitambo kutokana kule upande wenyu.
Yes. Usalama ndio hiyo.
Je, wewe kwa sababu umekuwa pale, wewe kwa sababu unaelewa kule, wewe kwa sababu umelelewa kule, wewe kwa sababu ni kiongozi wa vijana kule, unahisi nini kinaweza fanyika ile mizozo ipate kuisha, ile mizozo ya huyu anaibiwa ng'ombe na huyu amevamiwa, huyu ameuliwa? Nini unaona kama kinaweza kuwa suluhu pale hivyo kabla tujengee katika magazeti?
Ni sawa Joan. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba mimi wakati ambapo nilikuwa kiongozi hapa katika chuo kikuu cha Kenyatta, tuliweza kuunda kitu ambacho kinaitwa Peace Drive Initiative. Tuliungana na viongozi wengine kutoka kaunti zingine za Turkana, West Pokot na Elgeyo Marakwet. Tukasema kwamba chanzo cha hii maneno ya wizi wa ng'ombe sana sana Ni sisi vijana.
Ukweli.
Vijana ndio huenda huko, wanaenda wanaiba mifugo, alafu wanarudi baadaye. Wanakuja na hayo mifugo au mifugo ambao wameiba.
Hawakuwagi wametumwa na wazee?
Kwa si story na kutumwa na wazee, ni chanzo tu ni vijana kujitokeza.
Mhm. Mhm.
So tukaangalia kwamba hii wizi sana sana inatokana na mambo ya kutokuwa na masomo.
Mhm. Mhm.
Masomo ndio tuliweza kupea kipaumbele, kwa sababu tunajua kama watu wangekuwa wamesoma na kama kila mtu angekuwa ameingia shule ameweza kujua the power of the pen, mimi na feel kwamba hii maneno yanaweza
Mhm. Ukweli. Mhm. Mhm.
kudhibitiwa.
Ukweli.
Alafu jambo la pili,
Mhm.
saa zingine haya maneno ni tribal communities, tribal politics.
Ukweli.
Sana sana ni tribals. Wewe mimi nakuja na kuweka wewe maneno, wewe unakasirika, unakuja una repulse back, I also repulse back.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
So inakuwa ni kama tunarushiana machicha ya maneno.
Kurushiana tu. Tukirushiana jambo la mwisho ni kuchukua ng'ombe za huyu na huyu mwingine kuchukua ng'ombe za huyu.
So, ni uongozi pia. Mimi naona kwamba ni uongozi pia, so inakuwa vita.
Mhm. Niko na swali.
Yes.
Gavana wa kaunti ya Murang'a ambaye anawania kiti cha urais na chama cha Usawa anasema kwamba iwapo atakuwa rais atapatia kila mtu, kila familia ng'ombe.
Wairia.
Kila familia ikipewa ng'ombe, unahisi ya kwamba mambo kama hayo ya kuvamia watu wakitafuta ng'ombe zao zitaisha? Kwa sababu sasa kila mtu ako na ng'ombe, hamuhitaji ng'ombe tena.
Unajua pia Ojwang,
Mhm.
ile unaona ng'ombe si ng'ombe. Naweza sema kwamba ng'ombe si ng'ombe.
Mhm. Mhm.
Kuna ng'ombe ambayo ukileta ni wale wenye wanafanana na ile breed yetu sisi tuko nazo kama wafugaji.
Ukweli. Ukweli.
So hatutaweza ku fight this issue of insecurity kama wale ng'ombe ambao tuko nazo ni wale ambao wanakimbia. Unajua ng'ombe ambao wale wanakuanga kwa hizi the arid and semi arid areas ni wale ambao pia wizi wakipatikana na wizi wanaweza kimbizwa.
Mm.
So mi
Oh. So ni ng'ombe ambao wamezoea mbio pia.
naona kwamba the view, yani hiyo perspective ya Mwangi wa Iria pia iko sawa, kwa sababu ng'ombe ukileta ng'ombe ule wa grade hawezi toka mahali, hata toroka.
Mhm. Mm. Ukweli. Hata toroka, atakaa hapo
So tunaweza dhibiti hayo maneno tukiweza kuwa na swala kama hilo.
kabisa. Matumaini yangu ya kwamba viongozi wengine ikiwemo wewe mtaungana na mshughulikie masuala kama hayo.
Na mimi hata saizi na mimi na appeal to leaders all over across the counties, tafadhali tuyaongelea haya maneno.
Ukweli. Mhm.
Tunapoteza maisha, tunapoteza livelihood. Kama juzi mifugo 150 yaliweza kuibwa.
Mhm. Mhm. Ah.
Unaweza imagine inakaa namna gani kwa hiyo familia.
Ukweli.
Yes.
Amani. Tuingie katika magazeti.
Amani, amani, amani muhimu.
Gazeti la The Standard hapo hivyo, Bwana Komen, naona the man set to be Ruto's deputy. Inasemekana kwamba kulingana na zile tafiti tafiti zao ambazo wamefanya fanya hapa na pale, yule ambaye ako na umaarufu zaidi katika ile kambi ya Kenya Kwanza kuchukua usukani kama mgombea mwenza na vile vile kuwa naibu rais iwapo naibu rais wa sasa William Ruto daktari atapata kushika zile hatamu za uongozi, ni huyu spika wa aliyekuwa spika na maana spika Senate, yeye alikuwa deputy Kindiki Kithure kutoka upande wa kule Meru huko, unajua huko Northern Mount Kenya, Tharaka Nithi.
Alikuwa deputy. Ndio. Tharaka Nithi. Exactly.
Inasemekana kwanza kura za Tharaka Nithi ni mingi sana, sijui kama unakumbuka mwaka 2017, mwaka 2007 ilisemekana kwamba hayati Rais Moi alishinda kwa sababu ya hizi kura za Tharaka, na kutoka hapo hivyo ile notion ya Tharaka Nithi ikachukuliwa kila mahali, hadi katika zile campus politics unasikia kuna kura za Tharaka Nithi, zile za School of Education zinakuja.
Tharaka Nithi. Zinakuja.
Na vile vile namuona pale hivyo Rigathi Gachagua pia ako katika hiyo orodha, amekaribia sana.
Naam.
Je, iwapo atateuliwa kuwa mgombea mwenza, unahisi ya kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Kenya Kwanza kupiku ule muungano mwingine ama mrengo mwingine wa Azimio kwa sababu ya huyu Kindiki?
Ojwang, kulingana na mimi navyoyaona haya mambo, unajua kama kiongozi pia tunaangalia siasa.
Mm. Mhm. Mhm.
Kulingana na jinsi mimi naona haya maneno, Profesa Kindiki Profesa Kithure Kindiki ndiyo chaguo la bora kabisa katika muungano wa Kenya Kwanza.
Kindiki. Mm. Mhm. Mhm.
Sababu ya haya ni kwamba Profesa Kindiki anatoka Tharaka Nithi kama ulivyosema, na Tharaka Nithi yote iko pamoja pia na side hii yote ya Mount Kenya.
Mhm. Ukweli. Mhm.
Kura ya Mount Kenya na Profesa Kindiki Linturi na ameweza kuonyesha kwamba anaweza tafuta kura.
Ukweli.
Yeye saizi ako katika hali ya kuweza kupata kuwa the next deputy president.
Lakini usisahau katika huo huo upande ndiko spika wa sasa wa bunge la kitaifa JB Muturi anatoka.
Na mimi unajua kuna venye profesa alikuwa anataka kusimama governor.
Ukweli.
Lakini akaweza kuambia kwamba wewe hautoshani na governor, you are a professor. Wewe kuja katika ulingo wa national politics. Na ukiangalia pia Justin Muturi pia angeanza siasa mapema. Unajua Justin Muturi alitulia hadi wakati ambapo ilifika mwaka wa 2019 ndio at least akajitokeza na hiyo chama chake cha The Democratic Party. Lakini ukiangalia profesa amekuwa katika chama cha UDA, ameweza kuleta mabadiliko katika kuanzia ile siku ambayo UDA ilikuwa chama changa sana.
Ukweli. Ukweli.
So mimi according to venye mimi naona bwana Ojwang, Kindiki anatosha kabisa.
Unahisi Kindiki anatosha kabisa?
Anatosha kabisa. Yeye ni mwanaume na nusu. Na anaweza deliver kura za His Excellency the Deputy President.
Aya, tuangalie kuhusu hiyo nusu kwa watoto. Tukisonga mbele ukurasa wa 3 gazeti lenyewe la The Standard bado naona 9 babies born same time mark first birthday in perfect health. Hawa ni watoto 9, sijui kama ni wa mama mmoja wote 9, ambao kwa sasa bado wanasherehekea birthday ya kwanza. Mara nyingi utapata watoto wakizaliwa wakiwa wengi, kuna wale ufa hapo katikati, lakini hawa wote wamefikisha mwaka mmoja na wako buheri wa afya.
Naam. Naam.
Inasemekana iwapo wamefika mwaka mmoja na wako buheri wa afya, basi wako na ile nguvu ya kuendelea kujipigania ama kupigania maisha yao, na ile rate ya kusurvive inakuwa ni kubwa zaidi.
Naam. Naam, Ojwang, hao watoto unaona wanaitwa nonuplets ama nonuplets. Ni watoto ambao wameweza kuzaliwa kweli kama wako 9. Na mimi naamini katika hii, kama jinsi tunavyojua Afrika wanasemanga we have the highest number of mortality rates. But now in this case wewe unaweza ona kwamba Ojwang, we are heading there in terms of health.
Ukweli, ukweli.
Kwa sababu siku hizi with the free maternity, kuna free maternity services, kuna story ya NHIF, kuna uzazi, afya uzazi, programs kama hizo ambazo serikali zimeweza kuweka katika ulingo wa afya pia umeweza kukithiri vifo vya watoto.
Ukweli.
Na tukiendelea into the future tunahitaji serikali ambayo pia inaweza kuangalia maneno ya wamama na kuna jinsi wanavyo pata watoto wanaojifungua.
Mama ya hawa watoto na baba ya hawa watoto anafaa wachunge zaidi, kwa sababu watakapofikia miaka 18 na atake kusimama kiti cha MCA, anajua kona kura ngapi?
Naam. Naam. Yes. Naam.
Kona kura 10 kwa nyumba.
Anaanza na 10 kwanza.
10.
Na ukiangalia unasikia mama yake ambaye anaitwa Ali Cisse. Yeye alikuwa tu na miaka 26.
Wakati alikuwa anapata kupokea hawa watoto. Kwa hivyo bado ni mchanga hana kazi mingi sana ambazo zinaweza mfanya asiwaangalie vizuri hawa watoto.
Watoto nonuplets. Lakini pia nilikuwa naona idea kama hii pia maybe anaweza chunguzwa aona kuna characteristics namna gani. Pia watu wetu Kenya bana, tutafute watu wako na maneno kama haya.
Wakuwe hivi na huo uchumi. Ukurasa wa 4 ya mtazamaji, ukifungua gazeti lenyewe la The Standard utapata maswala kuhusiana na selection panel ambayo ina recommend Kindiki Kithure. Ni swala ambalo tumeongelelea pale mahakamani. Bwana C Komen, naona Jaji Saidi Chitembwe to face tribunal as JSC asks Uhuru to suspend him.
Yes.
Ukurasa wa 5.
Nimeiona.
Jambo ambalo sikuwa najua ni kwamba jaji huyu ambaye ako na kesi mahakamani bado ako kazini. Mimi nilikuwa nadhani hili swala la suspension lilifanyika kitambo, lakini inasemekana kwamba bado ako kazini, kesi inaendelea na mambo kama hiyo na mambo kama hayo. Je, uoni wako ama maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili la huyu jaji ambaye alipata kupelekwa mbele na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko Kioko?
Kwanza kabisa nataka nianze na kujibu kwamba wewe umeuliza mbona yeye ameweza kuwa katika kiti hata ingawa alikuwa na issues ya kupelekwa mahakamani.
Ukweli bado ako mahakamani.
You know the Judicial Service Commission iko na rules zake. Hawezi, you can't be dismissed just like that. Lazima uchunguzi ufanywe, upatikane na makosa. Baada ya kupatikana na makosa is when the name will be before the president. Rais anaunda ile inaitwa tribunal, alafu ya kuchunguza yeye na kutoa recommendations. Justice Chitembwe yeye anashutumiwa sana na makesi mingi za ufisadi.
Na sasa tribunal iko.
Na hata ulipoangalia ile video ambayo Mbuvi, aliyekuwa gavana wa Nairobi,
Ukweli. Aliachilia. Ule inasemekana ni mtu usimpe siri.
aliachilia video ambayo ukiangalia iko na evidence mingi, kwa sababu yeye from the beginning kesi ikianza, jinsi alivyotolewa mamlakani, jinsi ndugu ya Chitembwe, kwa sababu ndugu ya Chitembwe pia alitumika katika according to that clip.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
So according to me naona kwamba hii ni swala nyeti, hii ni swala nyeti, na kama the Judicial Service Commission imeweza kutoa maono yake na kusema kwamba huyu anakona kesi ya kujibu, basi aende akajibu kesi yake.
Hafai kuwa ofisini kwa sasa. Ukweli kabisa.
Yes, aende ajibu kesi yake.
Ningependa kujua maoni yake mtazamaji kuhusiana na swala hilo la uko na kesi ambayo ni kubwa, kwa sababu ni watu wengi sana ambao wako na kesi ambazo zinahusu utumiaji mbaya wa ofisi na masuala kama masuala ya hongo, rushwa na yote, lakini bado wako ofisini.
Naam.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Je, ni vyema watu kama hao waendelee na ama lile swala la utu, swala la ethics linaendelea wapi? Kwa sababu unapata hadi IEBC ilisema kwamba hata kama uko na kesi kotini na unataka kuwania kiti fulani cha uongozi, unaweza kufanya vile. Wakenya waamue iwapo wanakutaka ama hawakutaki.
Naam.
Lakini kisonga mbele, masuala kuhusiana na masuala ya kitaifa, ukurasa wa 6 gazeti la The Standard, mtazamaji utapata swala ambalo tulianza nalo, swala hili la ukosefu wa usalama.
Naam.
Wanasema banditry drought haunt Baringo learners hoping to join high school. Ya kwamba pale hivyo masuala ya masomo kule kwenyu inakuwa ni ngumu pia hadi kwa hawa wanafunzi.
Tuko na shida Ojwang, tuko na shida.
Hasa wa kiume kusoma.
Tuko na shida, tuko na shida. Na ukiangalia kwamba unaona hapa katika kila headline ya insecurity tunaweza kuona kwamba Baringo lazima iweze kuwa katika hiyo headline.
Ni kweli.
Na ni jambo ambalo sisi inatughadhabisha sana kwa sababu tunaona machungu sana. Watoto wetu wakikosa kusoma, watu wetu wanauliwa, mifugo zetu zinachukuliwa, ama wizi wa mifugo unaendelea kukithiri.
Ni kweli.
Ukiangalia kwamba masomo katika hii area unaona wamesema inaitwa Kasiela. Kasiela iko katika eneo bunge la Baringo South. Kumekuwa na hii cases mingi za insecurity.
Shule mnafungua leo, kesho imefungwa.
Wakati ukiangalia Ojwang, hata haijapita mwezi, watu waliweza kuzikwa watu 6 pamoja kwa sababu ya the same same issue ya insecurity. Na kitu ambayo mimi najua na nimekuambia hata in my area ya Baringo North, Bartabwa, Kinyach, kitongoji cha Kinyach, tumeweza kupoteza mwalimu Kemboi, and may his soul rest in peace. Lakini leo kwa sababu mimi nimeweza kupata opportunity ya kuja katika National TV, kwa sababu najua KUTV is a national television, ningependa kukandamiza na kukemea hayo mauaji na kusema kwamba viongozi wakuja wapatane, tupatane, wapatane pamoja, waweze kuyazungumza haya maneno na waweze kuleta lasting solutions.
Ukweli. Ukweli.
Na si kaunti moja, kaunti zote lazima zikuje pamoja na ziweze kutoa lasting solutions.
Ukweli.
Na serikali pia iangalia way ya kucompensate watu kwa sababu watu wameumia sana bana.
Ukweli.
Yeah.
Vile vile ni vyema jamii ipate kukumbuka ya kwamba usalama unaanza na mimi, alafu kisha unaenda kwako wewe.
Naam.
Na tukuwe na ujirani mwema. Iwapo ni mimi na wewe tuko majirani pale hivyo, basi tuhakikishe kwamba tusishawishiwe kuingia katika masuala kama, tudumishe amani, kwa sababu hadi tukiwa na amani masuala mengine hayatapatikana.
Na ukiona Ojwang
Nikisonga mbele bado masuala ya masomo, unapata Form 1 report amid complaints of financial difficulties. Maisha yanakuwa ni magumu tena zaidi. Na katika ukurasa wa 7 unaona CS pale hivyo anasema CS warns heads not to turn away students over uniform.
Over uniform.
Ya kwamba kuna wale wanafunzi ambao wanaingia shule lakini sare hawajapata. Kuna baadhi ya vitabu hawajapata. Wengine wanaitishwa hockey sticks na hata nguvu ya kutumia. Mimi kwanza yangu sijui ilifanyia kazi gani.
At the same time Ojwang, mimi ningependa kupongeza serikali. Serikali imeweza ku make sure that kuna kitu inaitwa 100% transition. Ukiangalia jana jinsi ambavyo Profesa Magoha alipokuwa anaongea anazungumza, akasema kwamba hii ni wakati wangu wa mwisho, mwaka wangu wa mwisho nikiwa serikalini.
Akasema hii serikali ya saizi, mimi kama mwaka yangu wa mwisho nita make sure that nimehakikisha kwamba kila mtoto ameweza kuingia katika chuo cha high school.
Ukweli.
So ningependa kupongeza serikali, na hata kama wazazi wanaona kuna shida ya pesa, sasa kuna shida ya pesa mingi,
Ukweli kabisa. Wajue tu serikali imejaribu.
lakini wote tu kila mzazi aweze kupeleka mtoto wake form 1.
Ukweli. Ukurasa wa 15 wanasema ni siasa pale hivyo, namuona Kalonzo Musyoka anasema forget interviews.
Yes. Yes.
Azimio asks parties to send names for DP post. Kwa hivyo kama wewe ni chama, wewe mko katika chama fulani ambalo liko katika Azimio la Umoja na mjawasilisha jina la mtu ambaye mngependa kuwe mgombea mwenza wake kiongozi Raila Odinga, leo ndo siku ya mwisho.
Hiyo siku ya mwisho.
Lakini huyu Kalonzo amesema yeye
Nikiweza kuyazungumzia maneno ya Kalonzo. Kalonzo maybe naweza sema kwamba ni kiongozi ambaye ameweka supporters wake in a dilemma. Kwa sababu sahi Kalonzo ako na options mara mbili. Ya kwanza, kwa sababu hajapenda jinsi ambavyo anafanyiwa the interview. And of course hata ukiangalia Bwana Ojwang, it's a humiliation kufanyia Kalonzo interview. Na Honorable John Eto akifanyia His Excellency Kalonzo Musyoka interview.
Ukweli.
Lakini ukiangalia kwamba Kalonzo yeye labda saizi ako na options mara mbili. Either aweze kutoka muungano wa Azimio ama aweze kusimama kivyake.
Lakini kutoka saizi ngumu.
Yeye ako na options mara mbili, ama aweze kutoka Azimio na aweze kujiunga na ile team ya the Deputy President Kenya Kwanza.
Lakini usisahau kunao ule mkataba ambao waliweza kuandikisha wakati ambapo Azimio la Umoja One Kenya ilikuwa inatengenezwa.
Mkataba unaweza badilishwa. Hiyo hauna wasiwasi wowote.
Ukweli kabisa.
Hakuna wasiwasi wowote hapo.
Haya basi, nikitoka katika hilo gazeti la The Standard niingie gazeti la Daily Nation. Swala ambalo maswala mengi ambayo yako hapa bado yako katika gazeti la The Standard, iwapo mtazamaji angetaka kujichukulia nakala ya gazeti la Daily Nation. Lakini kuna jambo ambalo haliko pale hivyo, ni swala nzima kuhusu vile ambavyo watu wananona, wananiacha tu nikiwa nimekonda hapa hivi. World Health Organization warns on obesity apps. Anasema ni kwa sababu hizi obesity apps ni kama vile Glovo na mahali ambapo unaingia Uber Eats, unaitisha chakula unaletewa kwa nyumba.
Unaletewa.
Kuendelea mbele ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 10. Wanasema millions of people are piling on the weight from food delivered to them via mobile food delivery applications. And now experts want the industry to be regulated. Inasemekana kwamba tumekuwa wazembe sana.
Ni ukweli. Saizi unajua wakati ambapo COVID-19 iliweza kufika hapa nchini, kumekuwa na mabadiliko mengi katika teknolojia.
Ni kweli.
Kwa mfano ni haya the food apps where you unaingia tu kwa simu yako ya mkono, unaweza kuorder chakula, na hayo chakula ambayo hayo chakula unayoletewa sana sana ni yale ambayo ni kama pizza, kama burger, chakula ambayo yana mafuta mengi.
Na unaletewa hapo nje.
Na hiyo alafu ukishaletewa pia wewe si mtu wa kufanya exercise, kazi yako ni kukaa tu nyumbani, unakula, unachukua PS, you Netflix and chill.
Unakula, unachukua PS.
Wanaita Netflix and chill.
Netflix and chill.
Exactly.
Okay, wiki ikiisha unatoshana hivi.
Yeah, exactly. So inakuwa shida kwetu sisi sana sana vijana. Na unapoangalia ripoti hii ya WHO, ile muungano ya afya, imeweza kusema kwamba watoto zaidi ya milioni 1.4, 1.4, there is a high probability that watakuwa obese by the age of 20, by the year 2030.
Ukweli. Wengine hata washakuwa.
So tuking'ang'ana na Vision 2030, at the same time tunakuja tunang'ang'ana na obesity 20, masuala ya afya.
Maswala ya afya. Tutakuwa hapo hivyo tunatibu magonjwa kama vile diabetes.
Ni changamoto kubwa, ni changamoto kubwa. Na ningependa kusii watu wetu tuendelee kufanya exercise na tuangalie yale chakula ambayo kile chakula ambacho tunakikula.
Hasa wazazi. Tukicheza miaka hiyo ya 2030 hatutakuwa tukitazama UEFA kwa sababu hakutakuwa na watu wa kucheza UEFA, watu wote watakuwa wamenona.
Naam. Naam, ukweli kabisa.
Katika gazeti hili la Daily Nation ukurasa wa 43 unapata ni maswala kuhusiana na UEFA Champions League ambazo zinaendelea kule upande wa Uingereza na bara la Ulaya. Cruising Liverpool storm final and well on course to claim unparalleled 4 major trophies in English Football history. Kwa miaka 5 mara tatu sasa, kiongozi ama nahodha, si nahodha, mkufunzi wa Liverpool hapo hivyo amepata kupeleka Liverpool finals mara tatu na Manchester United finals tunaionea kwa gazeti na maswala kama hayo.
Naam. Mkufunzi. Naam. Ojwang, mimi ni supporter mkuu wa timu ya Arsenali. Na kama unavyoona kwamba Arsenali kwa wakati huu tumeweza pia kubobea kidogo.
Mnaimarika.
Hatunaimarika.
Nakumbuka ligi ikianza mlikuwa hapa chini mnachezea mahali kuna Norwich hapo hivyo, mlikuwa huko chini, na kulikuwa na mmoja wa watu hapa sebuleni, wageni wangu, aliniahidi shilingi 22,000
Tunafanya bidii. Kama watashinda.
iwapo Arsenali haitamaliza namba 5. Wakati ule nilikuwa naona hamwezi. Saizi mnachezea nambari 4 hapo hivyo, mnang'ang'ana hapo na Tottenham yule ambaye atamaliza nambari 4.
Tuang'ang'ana kabisa, tuang'ang'ana kabisa. Naona pia Liverpool wanafanya kazi mzuri na iwapo wataendelea namna hii basi tunaweza kubali.
Kwa hivyo wewe ni mwana Arsenali damu.
Mimi ni mwana Arsenali damu.
Naam.
Hata jezi yangu ya Arsenali ipo na naitunza kabisa.
Hizo jezi zilikuwa zishaanza kutumika kama rag. Sasa hizi ndio watu wanavaa.
Naitunza kabisa, naitunza kabisa.
Kabisa. Tukiongelelea mchezo hapo hivi katika makala ya TBT tunakuaga na mchezo. Na huu mchezo ni wa kuchemsha bongo kiasi tu.
Naam, naam, naam.
Ni katika kipengee ambacho tunakiita tuhamasishe tufurahie. Pale hivyo katika tuhamasishe tufurahie, wewe kama mgeni wetu tunakupa nafasi ya utupatie methali moja, isiwe zile methali za kawaida. Adui mpende, akili ni mali, isiwe hizo. Methali moja alafu unatupa maana na matumizi yake. Na kuona kwa simu, achana na simu, utapata nafasi ya kugugu. Kwa sababu tuko na sekunde 30 pekee ambazo tumebakisha, ambazo nakupa wewe.
Naam, naam.
Utupatie, utuhamasishe, alafu malizie malizie ukituambiaga neno la mwisho na mahali ambapo tunaweza kupata katika mitandao ya kijamii.
Naam, naam. Kwanza kabisa ningependa kusema asante kwa this opportunity. Unajua kukuja katika TV na kuweza kuzungumza maneno ambayo yanahusu nchi ni jambo la muhimu sana.
Maneno ambayo yanajenga nchi pia.
So ningependa kushukuru na niweze pia kusema kwamba naendelea kuhimiza tu amani katika kaunti yangu ya Baringo, ya kwamba viongozi waweze kufanya mkutano na tuweze kuyasuluhisha haya maneno once and for all. Na pia niseme tu asante kwa hii fursa na niweze kusema kwamba tutazidi kuyafafanua maneno ya nchi, siasa na kila kitu.
Ukweli. Ukweli.
Mimi pale Facebook napatikana kama Daniel C. Komen, kama Twitter ni Daniel C. Komen, kiongozi wa vijana. Na hiyo ni kazi ambayo ninaifanya kabisa.
Hiyo ya vijana.
Hiyo ya vijana hiyo.
Ukiwa umejitolea kabisa.
Kwa sababu mimi in the near future maybe katika mwaka wa 2027 nitaweza kuwania kiti pale Baringo, na najua Mungu atanipa hiyo fursa na wananchi watanipa fursa ya kuongoza hao.
Na ipo siku pia.
Ipo siku.
Nilikuwa naangalia katika mitandao ya kijamii, naona vijana tumekuwa kitu ambacho kwa kimombo kinaitwa zombified. Na hili swala la kuwa na independence wengi ni swala ambalo nalifurahia kwa sababu ukizungumza na hawa watu ambao ni independent wengi wanasema hawataki kuegemea chama fulani, wasikue mawazo yao yote ni ya hicho chama.
Unajua
Wanapata kuenda wakiwa wagombea huru ili misimamo yao.
Ojwang, siasa ya 2022 imeweza kuwa siasa ya vijana, na sijui kama umetafsiri hayo.
Ukweli?
Ukiona vijana wamekuja kabisa kuanzia kiti cha MCA, kiti cha ubunge, kiti cha Senate, kiti cha ugavana, women rep, vijana wamekuja kabisa.
Ukweli.
Unaona kama the case of Toto, a 24-year old, na akaweza kupiku wale ambao walikuwa wamebobea katika ulingo wa siasa. Na vijana, ningependa kupigia makofi vijana kabisa.
Watu kama vile Bomet, huyo mwakilishi wa kina dada pale Bomet.
Tuendelee, tuende Toto, anaitwa Toto. So vijana tuendelee na hayo namna hiyo kabisa. Huu uongozi ni wetu. And these are our generation.
Ukweli. Ukweli.
Lazima tujitokeze tuweze kufanya siasa vizuri, tufanye kazi, na baadaye watasema wazee pia wataweza kusema kwamba ai, vijana wamekuja sana, lazima tuwashughulikie.
Ukweli. Ukweli.
Kwa sababu ukiona pia kwa appointments wanasemanga 30% ya vijana. So vijana pia waweze kujitokeza ili tuweze ku grab those opportunities.
Na sijawahi elewa, kabla sijakwambia kile ambacho sijawahi elewa naweza sahau. Bado hujatuhamasisha.
Oh, sijawahamasisha.
Bado methali ije.
Umesema methali, maana yake na matumizi yake.
Maana na matumizi yake. Naam. Maana utofautiana kulingana na wewe ama utofautiana kutoka kwa mtu mmoja na mtu mwingine. Naam.
Mimi naweza sema kwamba maji yakimwagika hayazoleki.
Ina maana kwamba jambo lote ambalo tutakuwa tunalifanya tulifanya kwa umakini, kwa sababu huwezi jua yale matokeo ambayo yanaweza tokana na hilo jambo.
Kweli, kweli.
So tuifanye kwa makini, kwa sababu baadaye hatuwezi rudi nyuma tena tukaanza kufikiria tutafanya namna gani.
Hasa masuala ya ulimi na kuongea.
Kutumia mfano rafiki yangu His Excellency the Kalonzo Musyoka, yeye ameingia chama cha Azimio, lakini yeye yake yamemwagika kwa sababu sasa hii yeye anaweka kando, anafanyiwa interviews kama kawaida, na angeweza kuja katika upande huu, the winning team of the Kenya Kwanza, angekuja vizuri kama na hao principal, na wangechukua hii kitu mchana asubuhi.
Yake amemwagika. Ukweli, ukweli. Angefanyiwa. Ukweli. Maji yakimwagika anakwenda kwa jina Daniel C.
Aya Soleki.
Komen hapo hivyo. Katika mitandao ya kijamii unaendelea kusema nasi, na pia wewe hebu niambie methali yako ya leo, tuhamasishe nasi tufurahie. Naangalia mtandaoni namuona Valentine Chemjor.
Yes.
Anasema kwamba watching my son Daniel C. Komen go higher. Pale hivyo katika mtandao wa kijamii upande wa Facebook. Vile vile namuona Lydia Chebii.
Yeye ni my mom.
Huyo ni mama yako?
Yeye ni ndugu ya my mother, so yeye ni my mom.
Huyo Valentine? Ni mama.
Yes. Na namsalimu sana by the way.
Ukweli kabisa. Mwingine namuona kwenda kwa jina Eve Tricky Jepchumba. Anasema kwamba nakuona sana ndugu yangu.
Kiongozi mwenzangu pia nampa saluti.
Anasema kazi safi, kazi kuntu tena zaidi.
Nampa saluti pia kiongozi mwenzangu.
Na vile vile namuona Lydia Chebii. Lydia Chebii anasema Dan you are good in uchambuzi wa magazeti.
Asante sana.
Huenda mwelekezi wangu
Lydia, rafiki yangu sana.
akiona comments kama hizi huenda akasema tukutafute tena katika uchambuzi wa magazeti.
Nitarudi, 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 nitarudi.
Anasema nice session. Alafu namuona pale Sam Loko anasema ako ndani tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, usitoke hapo mahali huko kwa sababu umesikia huyu anaongelea masuala ya amani. Upande wa Mathare kuna mwingine anawapa wengine imani. Leo ni amani na imani tu, huku tukiendelea kunyonya utamu wa makala ya TBT. Naingia katika kipindi kifupi tu cha mapumziko. Nikirejea nitakuwa hapa hivi na Joshua Ogodo ambaye ni mwanzilishi wa Oasis of Hope upande wa Mathare. Atakuwa akitueleza zaidi nini unafanya pale katika mitaa ya mabanda ya Mathare.